Up HBTV, mashavu sana kwenu aise. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise.
Mwana Hasbirion mara baada ya kukusogezea habari juu ya kile ambacho kimempata Shilole, kwa bahati nzuri mawaziri wameweza kukutana na kile ambacho Shilole kimemtokea live, mara baada ya ujumbe mzito wa Shilole kuweza kuandikwa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Hatimaye mawaziri wameweza kuona huu ujumbe na kuona namna ambavyo Shilole alikuwa amepigwa. Kiukweli kabisa, ingekuwa ni misemo ya ujana tungesema amepigika haswa haswa. Sasa mawaziri wameweza kuona ujumbe huu na kuamua kutoa yao ya moyoni moja kwa moja kwa Shilole pamoja na Uchebe ambaye amesababisha yote ambayo yamejitokeza. Mimi naomba nikupeleke kwenye kauli ambazo mawaziri wamezitoa mara baada ya kuona namna ambavyo Shilole alikuwa amepigwa, lakini pia namna ambavyo Uchebe alikuwa amepanga kumuumiza Shilole. Naomba utulie na mimi mwanzo hadi mwisho. Ninaanza kukuambia kila ambacho mawaziri wamekizungumza mara baada ya kuona kipigo ambacho Shilole alikuwa amekipokea. Watu wengi wameumia sana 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 sana. Dah. E bwana, naomba nianze na upande wa Instagram kwanza, mawaziri wamesemaje? Hamisi Kigwangalla, kama unamfahamu, huyu ni waziri wa mali asili na utalii hapa nchini Tanzania. Minister for Natural Resources and Tourism, MP in Nzega Rural and Human, lakini pia ameweka vitu vingi kama extraordinary na mambo mengine. Kwa kifupi ni waziri wa mali asili pamoja na utalii nchini Tanzania. Alikuja hapa kwenye akaunti ya Shilole kama unavyoona, akasema hey, hey, hey. Hakuamini kile ambacho kimejitokeza. Yaani ukitazama sura ya Shilole hapa, kama wewe una roho ya huruma ni lazima utamhurumia, lakini pia kama wewe kuna mtu wako labda alichepuka sana, unaweza ukaipata picha nyingine, lakini kama una roho ya huruma kwenye hizi picha, hakika ni lazima utamhurumia sana sana. Watu wengi sana nimejaribu kuangalia hapa, wamelalamika sana na kumtukana Uchebe sana mno. Sasa kikubwa zaidi ambacho mimi nilikuwa nahitaji hapo ukiangalia wewe na mimi ni hiki hapa. Waziri Ummy Mwalimu alikuja akasema, pole sana official Shilole, lakini hongera sana kwa ujasiri wa kutoka kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Akaweka hashtag akasema hashtag tuvunje ukimya. Hizi ni komenti za mawaziri ambao wametumia pesa yao, bando lao kuweza kwenda kwenye akaunti ya Shilole na kutoa maoni kwa kile ambacho kimejitokeza. Sasa mimi siwezi kuchoka kukusogezea komenti za watu wakubwa. Hii ni comment ambayo nadhani mwana Hasbilion na wewe unaiona right now. Mo Dewji, tajiri mzito Afrika, Tanzania pia, amekuja hapa akasema pole sana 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 Shilole, you don't deserve this at all. Mwenyezi Mungu akusimamie, Mwenyezi Mungu akusimamie, akasema hivyo. Ben Pol naye pia akaja akasema, ah, my sister, pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, kwani wewe ni kiongozi wetu na tunakuombea uwe imara. Hii ni moja kati ya comment ambayo ameitoa Ben Pol, moja kati ya waimbaji wakubwa sana kutokea Tanzania wenye vipaji vya aina yake pia. Marioo amekuja hapa Akaonyesha hali ya kuumizwa na kile ambacho kimejitokeza kwa kuweka alama ya kupasuka kwa moyo. Inaonekana ameguswa sana na yeye sana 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 sana. Lakini hapa yupo Rosalie, tunamfahamu wote, moja kati ya marapa wakubwa na legend hapa nchini Tanzania. Amekuja kwa Shilole akasema, Shilole da, umenitoa machozi. Sijui amemtoka kweli. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako, asiyejua thamani yako. Pole sana Dar Shilole. Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili. Pole sana Dashilole. Elizabeth Michael Official, tunamfahamu kwa jina la Lulu, amesema pole sana sisi, Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. Tunamfahamu Nay True Boy TZ aliyeimba wimbo wa Mungu Yuko Wapi. Nay ni moja kati ya wanaume ambao wanasemekana ni wanaume wagumu, lakini anaheshimu sana wanawake. Alikuja akasema, da, pole sana dada yangu. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo na yeye pia ameguswa na hili jambo. Aika Nevikenzo kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya Instagram wamekuja wakatoa alama ya kuguswa kwa kulia na kusema pole sana Shilole, pole sana Shilole. Auntie Ezekiel alikuja akasema pole my love, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo naye pia kuguswa na kile ambacho kimejitokeza. You can see this. Zola 255 alisema pole sana sister, I feel to beat him back. Huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao wanapenda masuala ya gym. Labda tucheck pia akaunti yake kwa wale ambao hamfahamu. Mnaweza mkawa mnaona ni mtu wa gym eh? Moja kati ya watu ambao wamejazia. Nitakuletea story yake hapo baadaye kwa undani. Kuhusiana na Hamisi Kigwangalla tayari nimeshakuletea hiyo habari eh? Juma Jux alisema da, pole sana Shishi, pole sana. Mawasama alikuja akasema Mungu wangu, pole sana my sister, Allah akusimamie. Bilnas alisema da, pole sana dadangu Fisho Shilole. Feza Kesi alikuja akasema pole sana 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 my dear, and asante kwa ujasiri wako. It's not easy for a woman to speak up. Tunabeba na kuvumilia mengi sana, lakini enough is enough. Ala kusimamie wewe na watoto wako sisi. Wewe ni wa thamani sana and this too shall pass. Jinako Wala Wala alikuja akasema pole sana dadangu da. The Real FDQ alikuja akasema pole sister, wish you a quick recovery. Ummy Mwalimu namleta tena kwa mara nyingine, pole sana Official Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutoka kimya dhidi ya vitendo vya ukatili ama ukatili dhidi ya wanawake. Tuvunje ukimya. Hashtag ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki. Faiza Ari tunamfahamu, mmoja kati ya warembo ambao amepitia magumu sana nchini Tanzania, naye amekuja akasema, kila siku nasema kuna umri ukifika watu wana haha na ndoa mpaka wanajiokotea tu. There is nothing wrong kuwa single kama hujapata right person. Pole, ila hapo hamna mume, kitoto kidogo hakijui haya thamani yako bwana. Okay. Dina Marious, mrembo ambaye mmoja kati ya warembo wakubwa sana, alikuja hapa akasema, da, afadhali umeamua kuwa inatosha sasa, maana kesho atakuvizia usingizini akupige shoka la kichwa. Mwanaume anayekupiga ama anayempiga mwanamke namchukia sana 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 sana. Mwana Billion, let me take you back. Ni kuinform alichokiongea Shilole kuhusiana na swala la usingizi, labda huenda ufahamu chochote, lakini kubwa zaidi natamani ufahamu ni kwa namna gani ambavyo ilijitokeza na akajikuta hili jambo limemtokea. Hapa Shilole alifanya jambo hapa, aliongea hivi: siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Si kwamba amenifumania au mambo yalishindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Unaweza ukaona kwamba hapa alizungumza kwamba alipigwa akiwa yupo usingizini. So ni moja kati ya kitu ambacho amekuja ukiongea hapa Faiza Ali, lakini pia Dina Marious akasema da, afadhali umeamua kuwa inatosha sasa, maana kesho atakuvizia usingizini akupige shoka la kichwa. Mwanaume anayepiga wanawake namchukia sana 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 sana. No. Mwana Hasbirion, ninayo comment ya Rose Ndauka hapa, anasema hivi: pole sana mama, Mungu akutie nguvu, akusimamie, kwani inauma sana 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 sana. ECJ anaitwa ni ECE, yani ECEJAY Salama Jibil by the way, amesema hivi: da, take heart sister, pole sana Zuena, kuwa imara ndo kila kitu kwa sasa. Allah akusimamie wewe na familia yako. E bwana, ninayo comment ya mrembo mwingine anaitwa I am Ruby Africa. Mwanazubiri, nadhani uko na mimi mwanzo hadi mwisho eh? Usikatishe video hii, ni kuinform kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Ruby amesema hivi: pole mama, pole sana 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 sana. Tushukuru Mungu, kwani kuna muda mapenzi hayashauriki kwa maneno bali vipendo, vitendo tu, not vipendo. Muda mwingine Mungu anakuambia kabisa toka ulipotoka ulipo, kwani hutoweza, kwa kuwa sio rahisi mapenzi, kwani mapenzi ni upovu. Nadhani amekosea, ni upofu, ila kuna namna Mungu anaruhusu ili tujifunze na hata tusirudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Ameweka emoji za kulialia na emoji kama ya kushukuru kwa kilichotokea, akasema pole Dashishi, pole sana, simama, usiyumbe, usikate tamaa, usichoke, don't lose your focus kwenye maisha yako, hashtag simama imara. Naamini wewe ni shujaa, kwani ulipotoka na ulipo ni Mungu, na hata unapoelekea atabaki kuwa Mungu. Tuendelee kujifunza kupitia makosa, changamoto pia. Mimi nakupenda binafsi dada Shilole, akasema hivyo. E bwana, nashindwa kuzisoma komenti, ni nyingi sana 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 sana, lakini Mina Al Mena Al alisema Shishi, Allah akusimamie akupitishe salama kwenye haya dada, nakupenda sana and I thank you for speaking out. Esha Buheti amesema e Mungu Baba, pole sana, wekeza nguvu zako kwenye kazi, huko kwingine subiria kudra za Allah. Diva the Boris alikuja akakasirika na kutukana kwa kizungu, akasema official Shilole, da wangu pole sana, I say I'm in tears. Gea Habibu alikuja akasema do, pole sana Shishi jamani. Casto Dickson kama unamfahamu kwa kifupi tu amesema da, kwa hili pole sana Shishi. Ati official Shilole, tiba bora ya maisha siku zote ni kulitoa la moyoni, upumue salama. Stani Bakora alikuja akasema da. Maufundi tunamfahamu mchekeshaji mkubwa sana nchini Tanzania, alikuja kwenye akaunti ya Shilole akaandika pia na yeye pia ukurasa mnene sana, alisema hivi: pole Shilole, Hata kama una makosa, lakini kwa kupigwa hivi, jamaa kibao kimemgeukia yeye, hawezi kujitetea kitu, akaeleweka isee. Mpenzi wako tena mke kabisa unampiga kiasi hiki? Kuna tofauti gani na kipigo cha anachopewa mwizi? Halafu mwanamke wa aina yako ni mmoja in a thousands, yani ni mmoja katika maelfu ya wanawake. Uko full package kwa kweli. Mtu anashindwaje kutambua thamani yako? Pole sana Shishi, ila mwisho wa siku refa ni wewe. Endelea na iwe mwisho, maana mambo ya mapenzi siyo ya kuyavalia njuga. Ila kwa hatua ya kushirikisha wadau na amini umekinai. Nasema tena pole dadangu Zuena, Mungu akutie nguvu katika nyakati hii ngumu, tena nyakati ngumu ya kwako. E bwana, komenti ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Mwana Hasbillion, nivumilie, tunaungana pamoja kusikiliza yale ambayo watu wameongea hapa, na usikatishe video ili uweze kupata ujumbe huu wote kwa ujumla. Sasa Carlos Ndos ni moja kati ya wanawake ambao wanatetea sana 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 wanawake wengine. Anasema da, unasoma hapo eh? Akasema I need to see you, maana ili neno kulisoma huwaga halipendezi. Tesi Chocolate anasema pole sana mami. Director Joan tunamfahamu sana, mrembo anayemsimamia sana Wema Sepetu, amesema pole sana mdogo wangu Sudi Brown Mbea Mbea swaswa ujamaa. Alikuja akasema Shishi, naomba ufute hizi picha, maana kila nikiangalia machozi yananichuruzika. Nimekumbuka siku ile ya ndoa yenu mlivyokuwa mmefurahi wenyewe na wengine walialikwa. Nakumbuka nilikuja bila kadi ya mwaliko. Masikini we, nakupenda kuona good moments zaidi kuliko haya majanga. Uchebe amekosea tena, amekosea sana. Shishi basi futa hizo picha. Ni moja kati ya comment ambayo nimeiona. E bwana, sijui niishie wapi, nimeshindwa kuzisoma, lakini comment ni nyingi sana. Perfect Crispin, pole sana Shishi. Johnny Joda, pole sana Shishi, ila na ubabe wako wote umebamizwa. Amemtania, lakini tumepata ujumbe. Choka DJ da the best Feti, DJ Feti na mtangazaji wa Clouds pia, pole sana Shishi na hongera kwa ujasiri. Official Night tunamfahamu. Do so sad. This is a very sad news. Faraja Nyarandu mrembo amekuja akasema Jesus Christ na kupigia kipenzi da, pole sana. Official Priska Kishamba ameshindwa kuongea, ameweka mpasuko wa moyo. Lakini pia Sky, mimi namwitaga Big Bro Sky, amesema pole sana dada yangu da. Maria Modemba, du, haya siyo mapenzi. Msami baby tunamfahamu, pole sana Shishi. Miriam Odemba amesema oh my G, da, pole sana. Chris Outfit, mvishaji wa nguo kwa Shilole na watu wengine, pole sana dadangu. Katarina wa Karatu, jamani. E bwana, mwana Hasbido, ninashindwa kusoma comment ni nyingi za watu wote ambao wewe unawafahamu. Wote wamekuja kucomment hapa kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao pia hawajapendezwa kabisa na kila ambacho kimeendelea. Niko faster, nadhani unaweza kuwa unasoma hizi comment na wewe pia. Mimi kiukweli kabisa naomba nishie hapo, ila kwa kifupi ni kwamba watu wengi wamekasirishwa sana na hili tendo la Uchebe kuweza kumpiga Shilole. Sijajua kwa upande wako wewe umelichukulia vipi? Kala Jeremiah tunamfahamu sana, pole sana mdogo wangu, hakika hili halikubariki. Naomba niishie hapo, nimeshindwa kuendelea, lakini kwa kifupi ni kwamba it is a very touching stone. Karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kusoma comment ambazo nimekusomea ameelewa kila ambacho kimeendelea, na hizi ndo picha ambazo Shilole anaonekana akiwa amepigwa.
HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Eh, bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.